WAY TV, sisi ni njia.
Dakika 90 zimeisha, mtanange dhidi ya Yanga dhidi ya NAMUNGO kule Ruangwa. Yanga amejinyakulia point 3 akishinda magoli 3 dhidi ya 1. Magoli ya Yanga yakifungwa na Mudathir Mzize pamoja na Aziz Ki. Wewe ni shabiki wa Simba, mtani wako leo umeonaje mchezo wake huko Ruangwa?
Ya mchezo kama tulivyoangalia pale wote ni kwamba naona sana sana jitihada binafsi za wachezaji zinawasaidia sana Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho natamani sana kukiona kwa wachezaji wangu, baadhi ya wachezaji wangu wa Simba. Kwa hiyo cha kwanza naomba nitoe mfano kama performance ya Yao Kouassi, ingawa iko timu ambayo sio timu yangu, lakini every day jamaa kila mechi finali. Kwa hiyo mimi napenda sana wachezaji wangu wafuate nyayo zake, wajitume. Pia kingine, sisi of course tuko nyuma point 7 so far, lakini hatukati tamaa, tutafanya kitu. Sisi naamini tunachukua
Bado unaamini kwamba ubingwa upo mikononi mwako?
ubingwa bado uko na mechi kwa idadi ya mechi ambazo naziona kwa opponents ambao wamebaki wa Yanga, naona bado nikipiga hesabu zangu ubingwa bado upo kwetu bila shaka.
Umemzungumzia Yao Kouassi hapa jeshi, umeona performance ambayo leo amecheza dhidi ya NAMUNGO ni nzuri, mwenyewe umeisifia.
Na
Ni mchezaji ambaye unatamani siku moja aje acheze katika klabu yako?
bila shaka hakuna mtu ambaye hataki mchezaji mzuri acheze kwenye timu yake.
Umemzungumzia Yao Kouassi, umesema ni mchezaji ambaye ni mzuri, unatamani pia awepo kwenye siku moja acheze pale Msimbazi. Unadhani ni kitu gani ambacho wachezaji wako wa Simba wanakikosa kwenye upambanaji kama wachezaji wa Yanga?
Kimsingi ni jitihada. Ujue jitihada inaanzia mwenyewe tu kujiwekea, na inaanzia moyoni pia, mazoezini, kila kitu kinatengenezwa. Kwa hiyo kama unaamua kufanya kitu fanya 100%, lakini sio unafanya kitu kama una sita sita, mtu unakuta mchezaji anatembea uwanjani, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo watu wajitume, wafanye majukumu yao. Mimi naamini tunaweza tufanya kitu bado.
Umeonaje performance ya Metacha Mnata leo golini pale? Maana amekuwa na yeye anasemwa sana na mashabiki wa Yanga, lakini leo amekuwa kwenye kiwango kizuri tu ambacho Djigui Diarra kipa namba 1 leo hakuwepo, tukumuona uwanjani, lakini amekaa pale na amefanya vizuri.
Yeah, so far leo ameimprove. Nimeona anafanya, kuna vitu anafanya ambavyo before hakuwafanya, anatoka anaongea na mabeki akikosea, alikuwa kuna mpira ametoka ameusave, amepunch ngumi. Kwa hiyo unaona ameimprove, anajitahidi kupambania namba yake.
Vipi unamfananisha na golikipa wako Aishi Manula ambaye amekuwa kwenye lawama sana wiki hii?
Aishi Manula ni Tanzania 1, lakini kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, so naamini atarecover, atarudi vizuri, lakini atabaki kuwa Tanzania 1, sina shaka naye.
Vipi unaongeleaje kwenye uongozi wa timu yako ya Simba? Tunaona viongozi wa Yanga wanasafiri na timu yao sehemu yoyote pale itakapoenda. Unadhani viongozi wako wa Simba waige nini kwa Engineer Hersi na kabineti yake yote nzima?
Hizo ni mbinu tu za kila timu. Siwezi kufanya, yani I mean Simba hawezi kufanya ikafata nyayo za Yanga. Sisi tuna mbinu zetu na Yanga wana mbinu zao. Kwa lakini kimsingi ni kwamba tu kuna maamuzi ambayo viongozi wanafanya wanatuangusha sisi mashabiki. Let's say last game tumecheza Morogoro, uwanja huko sio picha ambayo inatusupport sisi aina ya mpira wetu. Sijui ni ilikuwaje mpaka akafikia maamuzi hayo ya kuchagua uwanja huo. Ni kitu ambacho kimetuangusha katika hiyo mechi.
Wanasema kwamba viongozi wa Simba wao ni viongozi wa majukwaa ya kimataifa tu, lakini ukija kwenye ligi ya NBC huwaoni, wanamwacha semaji AHMEDALLY. Kuna ukweli gani hiyo hii kauli?
Hapana, viongozi wako katika nani zote, kwa sababu katika kila level, katika I mean nje ya nchi na ndani ya nchi, lakini tu ni majukumu tu, ni mgawanyo wa majukumu. Sidhani kama ni ipo hivyo unavyosema.
Bado una matumaini na ubingwa?
100%, sina shaka. As I told you before kwamba katika hesabu zangu nilizopiga mimi naona bado tunaweza tukapata ubingwa. Point 7 sio nyingi, na kuna mechi nyingi sana ambazo Yanga ukiangalia ni kuna watu ambao wanaweza wakawa challenge, kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana.
Asante sana.
Asante sana, shukrani.
Poa.